Ni wangapi walikuwa hapa Jumapili iliyopita? Kuna kitu nilisema nitaweza kumalizia leo. Nilisema namalizia kitu gani? Amen. I have been tackling God's purpose for mankind. We looked unto the creation of human. We looked unto the life in the garden. And now I'm finishing that series of God's purpose for mankind. And that is the fall of the man. Genesis chapter 3, verse 1 to 24. Na nilipeana assignment watu wakaweze kuisoma. Kwa hivyo ninataka tukafungue Genesis chapter 3 verse 1 to 24, alafu tukasomewe. Na increase sauti kidogo. Genesis chapter 3 verse 1 to 24, the fall of the man under God's purpose for mankind. We are completing that series today.
Amen.
Amen.
Katika kitabu cha Mwanzo mstari wa 3, mlango wa 3 mstari wa kwanza hadi 24. Biblia inasema kwamba nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa porini walioumbwa na Mwenyezi Mungu. Basi nyoka akamwambia huyo mwanamke, eti Mungu alisema msile matunda ya mti wowote bustanini? Mwanamke akamjibu huyo nyoka, twaweza kula matunda ya mti wowote bustanini, lakini Mungu alisema msile matunda ya mti ulio katikati ya bustani, wala msiuguse, msije mkafa.
Aha.
Nyoka akamwambia mwanamke, hamtakufa.
Yes.
Mungu alisema hivyo kwa sababu anajua kwamba mkila matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya. Mstari wa 6 Biblia inasema, basi mwanamke alipoona kuwa mti huo ni mzuri kwa chakula, wavutia macho, na kwamba wafaa kwa kupata hekima, akachuna tunda lake, akala, akampa na mumewe, naye pia akala.
Aha.
Mara macho yao yakafumbuliwa, wakatambua kwamba wako uchi.
Yes. Mm-hmm.
Hivyo wakajishonea majani ya mtini, wakajifanyia mavazi ya kiunoni.
Aha. Aha.
Jioni, wakati wa kupunga upepo, huyo mwanaume na mkewe wakasikia hatua za Mwenyezi Mungu akitembea bustanini, nao wakajificha kati ya mti ya bustani, Mwenyezi Mungu asipate kuwaona.
Mm-hmm. Uh-huh. Mm.
Lakini Mwenyezi Mungu akamuita huyo mwanaume, uko wapi?
Mm.
Naye akamjibu, nimesikia hatua zako bustanini, nikaogopa na kujificha, maana nilikuwa uchi.
Yes. Mm. Mm-hmm.
Mwenyezi Mungu akamuuliza, nani aliyekuambia kwamba uko uchi?
Mm. Aha.
Je, umekula tunda la mti niliyokuamuru usile?
Aha.
Huyo mwanaume akajibu, mwanamke uliyenipa akae pamoja nami ndiye aliyenipa tunda la mti huo, nami nikala. Hapo Mwenyezi Mungu akamuuliza huyo mwanamke, umefanya nini wewe? Mwanamke akamjibu, nyoka alinidanganya nami nikala. Mstari wa 14. Kisha Mwenyezi Mungu akamwambia nyoka, kwa kuwa umefanya hivyo, umelaaniwa kuliko wanyama wote wa kufugwa na kuliko wanyama wote wa porini.
Yes. Aha.
Kwa tumbo lako utatambaa na kula vumbi siku zote za maisha yako.
Mm. Aha. Mm-hmm.
Nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, kati ya uzao wako na uzao wake.
Yes. Mm-hmm.
Yeye atakiponda kichwa chako, nawe utamuuma kisigino chake.
Yes. Mm-hmm. Mm-hmm.
Kisha akamwambia mwanamke, nitakuzidishia uchungu wa kuzaa, kwa uchungu utazaa watoto, utakuwa na hamu na mumeo, hata hivyo naye atakutawala.
Mm. Mm. Mm-hmm. Mm.
Kisha akamwambia huyo mwanamume, kwa kuwa wewe umemsikiliza Ukala matunda ya mti ambao nilikuamuru usile.
Yes. Yes.
Kwa hiyo kwa kosa lako ardhi imelaaniwa. Kwa jasho utajipatia humo riziki yako.
Aha.
Siku zote za maisha yako ardhi itakuzalia miiba na magugu, nawe itakubidi kula majani ya shambani.
Yes.
Kwa jasho lako utajipatia chakula mpaka utakaporudi udongoni ulimotawaliwa.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Maana wewe ni mavumbi na mavumbi utarudi.
Aha. Aha.
Adamu akampa mkewe jina Hawa, kwani alikuwa mama wa binadamu wote.
Mm.
Mwenyezi Mungu akawatengenezea Adamu na mkewe mavazi ya ngozi akawavika.
Aha.
22.
Yes.
Kisha Mwenyezi Mungu akasema, sasa binadamu amekuwa kama mmoja wetu, anajua mema na mabaya.
Mm. Aha. Yes.
Lazima kumzuia kula lile tunda la mti wa uhai, kwani akilila ataishi milele.
Yeah. Yes.
Basi Mwenyezi Mungu akawafukuza Adamu nje ya bustanini ya Eden ili akailime ardhi ambamo aliitawala.
Yes.
Alimfukuza nje na kuweka mlinzi upande wa mashariki na bustani ya Eden, na upanga wa moto uliogeuka huko na huku kuilinda njia iendapo kwenye mti wa uhai.
Yes. Mm. Aha. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni Genesis chapter 3 kuanzia 1 up to 24. Na tulisema hili ni darasa, sivyo? Tunaongelea kuhusu mwanguko wa mwanadamu, kuanguka kwa mwanadamu. Tumekuwa tunaongelea makusudi ya Mungu kwa binadamu. Na tulianza na Genesis chapter 1, tukaongelea about the creation. Tukakuja chapter 2, tukaongelea about the life in the garden. Then chapter 3 it talks about the fall of man, mwanguko wa mwanadamu ama kuanguka kwa mwanadamu. Na wakati wamekuwa wakisoma, ninataka tu mtu aniambie amepata nini kwa vile vipengele wakati wamekuwa wakisoma. Bwana Yesu asifiwe. Treasurer, kwa hiyo kitabu wewe umepata kitu gani?
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kitabu mimi nimeona kweli mwanadamu alikuwa na upungufu.
Amen. Mwanadamu alikuwa na upungufu. Haleluya. Chairman, umesikia nini?
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kitabu nimejifunza kwamba tutakula kwa jasho.
Tutakula kwa jasho. Mwanaume ni kujituma, sivyo? Amen. Brenda, umesikia nini?
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Mimi nimesikia tutakuwa na enmity between wild animals and human beings.
Uadui kati ya nyoka na mwanadamu. Pigia Brenda makofi. Amen. Secretary, umenyakua kipi?
Bwana asifiwe.
Amen.
Nimejifunza vitu mbili.
Amen.
Moja, nyoka alikuwa mnyama mwerevu kushinda wanyama wote wa mwitu.
Amen.
La pili ni kwamba walipotenda dhambi kulikuwa na kulaumiana.
Amen.
Adamu akasema ni mke uliyenipa, mke akasema ni huyu nyoka aliyenidanganya.
Ni ukweli. Pigia Bwana makofi. Amen. Ndugu wetu Joshua, umepata nini kwa hicho kitabu?
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nyoka ilipitia kwa mwanamke kwa sababu mwanamke alikuwa
Amen. Nyoka alipitia kwa mwanamke kwa sababu mwanamke alikuwa mdhaifu. Pigia ndugu Joshua makofi. Amen. Sister wetu Ruth, umesikia nini kwa kile kitabu?
Wanawake
Wanawake watajifungua kwa uchungu na maumivu, sivyo? Sister wetu Praise, umesikia nini kwa kile kitabu?
Hata kama Mungu alikuwa amekasirika, lakini aliwasamea bado.
Hata kama Mungu alikuwa amekasirika, lakini aliwasamea bado, sivyo? Bwana Yesu asifiwe. Joshua, umesikia nini kwa kile kitabu?
Nasikia Mungu aliambia mwanamke atakuwa submissive kwa mwanaume.
Yes, mwanamke atakuwa mnyenyekevu kwa mwanaume, atamtii, atakuwa mtiifu. Bwana Yesu asifiwe. Mayalis, umesikia kwa kitu wakati wamesoma hiyo kitabu?
Kuna kitu chochote umesikia? Waulilekho sindu syosi syosi? Ilomakho sio ulilekho lole. Niko ulile balomile. Sasa pigie Mama Alice makofi kwa sababu yote yenye alisikia wamesema. Bwana Yesu asifiwe. Na Sesi, umesikia nini kwa kile kitabu? Sijasikia. Inatakana mwanaume kujituma, sivyo? Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu. Ni Kefa ama Joshua? Ni Kefa ama Joshua? Kefa. Kefa, umesikia nini kwa kile kitabu? Wakajipata wako uchi. Pigia Kefa makofi. Bwana asifiwe. Jared, Bwana asifiwe. Karibu sana kwa nyumba ya Mungu. Umesikia nini kwa kile kitabu?
Haleluya.
Amen.
Nimesikia kutotii kwa mwanadamu.
Kutotii kwa mwanadamu. Pigia Jared makofi. Amen. Lawrence, umesikia nini kwa kile kitabu?
Ya kwamba Mungu aliwazuia wanadamu hawa kukula tunda la uzima.
Aliwazuia wasikule tunda alilowakataza, sivyo? Pigia Lawrence makofi. Aya, kila mtu ajipigie makofi kwa maana majibu yote yamekuwa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoongelea kuhusu the fall of man, we are not just talking about disobedience. Hatuongelei tu kuhusu kutotii. Kuna mambo karibu matatu ambayo tunaongelea. Tunaongelea about free will. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana tunaona free will ndio ilifanya wakaamua, yani kuwa na uhuru wa kuamua kitu. Bwana Yesu asifiwe. Then tunaona the nature of sin. Wakati dhambi ilitokezea, ilitokezea wapi? The nature of sin. Alafu tunaona God's unwavering commitment to human being. Hata kama walikosa, kuna mwenye amesema Mungu aliwasamea tena. Alionyesha ya kuwa ako pamoja nao tena. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo haitoshi, under the fall of man there are several things that we are going to talk about. Kama unaandika karibu vitu sita. The first one is the nature of temptation. Asili ya majaribio ama chanzo cha majaribio. Kitu cha pili, we shall talk about the free will and choice. Kuwa na uhuru wa kuchagua. Kitu cha tatu, we shall talk about the nature of sin. Asili ya dhambi. Kitu cha nne, impact on humanity. Maafa kwa mwanadamu ama the outcome ama matokeo kwa mwanadamu. Tuko na God's justice and mercy. Uhaki na rehema za Mungu. Alafu mwisho tutaangalia kuhusu makusudio ya Mungu kwa mwanadamu, God's purpose for humanity. Now ninataka tuongelee about the nature of temptation, asili ya dhambi. Wakati tunaongelea the nature of temptation, majaribio ni nini? Kuna watu tunajua tunasemanga nimejipata katika majaribio. Jaribio ni nini? Nani anaweza tuambia jaribio ni nini? Temptation. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati tumesoma kile kitabu, tunapata watu wangapi ambao wamehusika katika temptation? Wakati tumesoma kile kitabu. Ndugu Dennis.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nitajaribu tu angalau si itakuwa ikisoma, lakini pia nilipitia tu.
Yes.
Tunapata pale mahali tunapata kwanza, mtu wa kwanza ni mwanamke ambaye anaingia kwa temptation.
Aha.
Mtu wa pili ni mwanaume ambaye anakuja kuingilia Kati ya temptation pale ambapo nyoka alipomdanganya mwanamke, naye mwanaume akakuja akaingilia. Tunapata watu wawili wakidanganywa na shetani.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Pigia ndugu wetu Dennis makofi. Under the nature of temptation tunapata the serpent. Serpent ni nyoka. Serpent ni nyoka. Role ya serpent, it represents temptation and deception. Nyoka anaashiria majaribio kwa sababu yeye ndiye alianza, si ndivyo? Tukisoma maandiko, nyoka anaashiria majaribio. Sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Anaashiria majaribio kwa njia gani? We see the serpent cautioning the woman, asking questions. It's like asking even God, because it's God who told them, don't do this. And we get serpent asking this woman, did God really say? Hallelujah. Can you turn Genesis chapter 1? Just read there. Genesis chapter 3 verse 1. It talks about the serpent cautioning what God said. Just read verse 1.
Biblia inasema nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa porini walioumbwa na Mwenyezi Mungu.
Yes.
Basi nyoka akamwambia huyo mwanamke,
Nyoka akamwambia huyo mwanamke,
eti Mungu alisema msile matunda ya mti wowote bustanini?
eti Mungu alisema msile matunda ya mti huu. Bwana Yesu asifiwe. Tunamwona nyoka anaanzisha majaribio. Yeye ni jaribio mwenyewe. Analileta kwa kuuliza maswali kwa huyu mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Kumaanisha there was a doubt. Yaani hakukuwa na kudhamini mambo ambayo Mungu aliyaongea. Wakati Mungu aliyaongea ya kwanza, wakati tunapata the life in the garden and the creation, tunapata about the tree of life and the tree of death. Na wakaambiwa wakule mti wa uzima, wasikule ule. Wakikula huu mti watapata uzima, wakikula huu watapata mauti. Bwana Yesu asifiwe. Now when we come in chapter 3, we see now the serpent using the same same words ya kuwa eti Mungu alisema msikule haya matunda ya huu mti. Bwana Yesu asifiwe. Even in our lives kuna vitu kama hizo zinaendelea. Hiyo questioning of the serpent, it represents doubt in our human life. Hata sisi huwa hatudhamini sana. Sometimes we can read the word and we cannot take it seriously. We cannot trust the word. Bwana Yesu asifiwe. So you see, doubt leads us to sin. Hapa nyoka anamshauri mwanamke, anamwambia kwa kweli Mungu alisema ya kuwa msitumie matunda ya huu mti. Wakati nyoka anamuuliza hivyo, huyu mwanamke anaanza kutokuwa na kudhamini mambo ya Mungu. Anaanza kuacha kudhamini. Bwana Yesu asifiwe. Anaanza kuwa na doubt na mambo yenye nyoka amemwambia. Ana doubt mambo yenye Mungu mwenyewe aliwaamrisha ya kuwa mkafanye hivi na msifanye hivi. Bwana Yesu asifiwe. Katika hali ya nature of temptation ama asili ya majaribio, tunapata Adam na Eve. Hao ni wanadamu. Hawa ndio waliletewa majaribio, nao wakaingia kwenye haya majaribio. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke akakuwa susceptible to whatever the serpent was talking about. Alifungua mlango. Bwana Yesu asifiwe. Akatumika, na hapo ndipo dhambi ikapata kuingia. That is the temptation. Akakubaliana na nyoka. Nyoka akamuuliza maswali, akaingiza wasiwasi ndani mwake, akaingiza kutodhamini mambo ya Mungu, akamuingiza kutodhamini command ambayo Mungu aliwapatia wakati amewaweka bustani mwa Edeni. Na hapo ndipo sasa akafungua mlango wa dhambi ikaingia. Bwana Yesu asifiwe. Hata na wewe wakati dhambi inataka kuingia, kuna ushawishi ambao huwa unaingia katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Ya kuwa kweli kweli hivi kufanya hivi ni dhambi.
Asifiwe. Kuna kitu itakuuliza. In the same way the serpent asked the woman. Bwana Yesu asifiwe. Mara ngapi wewe umejipata majaribioni, lakini ukiwa makini sana, kuna kitu ilikuja ikakuuliza. Bwana Yesu asifiwe. Sometimes we read the word and we don't keep the word. Unasema unasoma Biblia, imekwambia vizuri mavazi ya wanawake yasivaliwe na wanaume, mavazi ya wanaume yasivaliwe na wanawake. Bwana Yesu asifiwe. But now when you put on a trouser, unaanza kuuliza maswali. Does really the word says that I'm not supposed to put on this trouser? Bwana Yesu asifiwe. Unaanza kujiuliza maswali ndani mwako na doubt inaingia. Unasema I think ni mtu tu aliongea. I think mimi sijapata vizuri kwa Biblia mahali ambapo imeandikwa. Hata kama umeisoma, kuna ile inayokuelekeza kwa dhambi, ufanye contrary with the word, itakupush. Nawe wakati unakuwa na doubt ndani ya maisha yako kulingana na neno la Mungu, dhambi inaingia. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndio tunajipata tunavaa mavazi ambayo hayafai. Wanawake tunavaa ya wanaume. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sometimes unasema nilijipata tu. Unajiuliza, does it really mean that we are not supposed to do fornication ama adultery? Bwana Yesu asifiwe. Where is it written? Even if it is written, there is mercy. And then wakati unafanya hivyo na doubt inaingia kwa akili yako. Unasema nao wakati umefanya umemaliza, hapo ndio unajigundua nimetenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. There are so many doubts in our lives. Wakati wewe unaenda kwa kikundi kusengenya wengine, hautajua kuna that thing yenye inakuentice ya kuwa talking about somebody is not a sin. Bwana Yesu asifiwe. Hautajua kuna kitu itakuingia. Utagundua ya kuwa ushakuwa tempted, umeongea vibaya kuhusu mtu after umeongea. Bwana Yesu asifiwe. Hatuwalaumu wale ambao wanaongea kuhusu watu wengine vibaya. Kuna kitu imeingia ndani mwake kama doubt. Wakati hiyo doubt inaingia, anaona ninapoongelea hata Sister Rhoda si mbaya, sijamuongelea mambo mabaya, lakini wakati unamuongelea unajipata kuna mambo mabaya yanapitia ndani. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati unataka kuenda mbele za Bwana ndio unapata kutubu. Bwana Yesu asifiwe. That's the nature of temptation. So wapendwa, it is good to avoid doubt with the word of God, to avoid doubt with the commandment that God gave us, and to be keen on anything that can lead you into temptation. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha pili tuone kuhusu free will and choice. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tumesoma kwa Biblia free will and choice, tunamuona Mungu amewaambia kati ya vitu viwili, huu ni mti wa uzima na huu ni mti wa mauti. Mkikula huu mtaishi, mkikula huu mtakufa. Bwana Yesu asifiwe. Akawapatia choices ngapi? Mbili. Let them decide. And they chose disobedience. Bwana Yesu asifiwe. Mungu aliwapatia, it's either you obey or you disobey. Na hao Adam na Eve wakaamua, wakachagua kudisobey. Bwana Yesu asifiwe. How did they disobey? By eating the forbidden fruit, kukula matunda ambayo Mungu alikataza ya ule mti wa katikati. Bwana Yesu asifiwe. Wakati waliambiwa kama wangechagua kutii tungekuwa na uzima, lakini wakachagua kudisobey, kutotii, mauti ikaingia. Bwana Yesu asifiwe. Hata na wewe katika maisha yako ya kawaida umepewa nafasi. Kuna mambo ambayo ni mabaya, kuna mambo ambayo ni mazuri ambayo Biblia imeongelea. Biblia imekuambia penda mwenzako. Biblia imekuambia chunga ulimi na kile unachokitoa kwa ulimi wako. Bwana Yesu asifiwe. Neno limekuambia fanya kuwa mkarimu. Limekuambia kuwa patient. Limekuambia mambo mengi sana. Bwana Yesu asifiwe. Imekushauri kwa mambo mengi sana. It is upon you to decide.
Hallelujah. Free will and choice, it's you to choose whether you are doing the right thing or you are doing the wrong thing. Bwana Yesu asifiwe. Because at the end of it all, there are some consequences on free will and choice. Kuna maafa ama kuna matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unachagua kufanya mazuri, fanya mazuri, kuna matokeo mazuri. Wakati unachagua kufanya mabaya, ukifanya mabaya kuna matokeo ya mambo mabaya. Bwana Yesu asifiwe. So under the fall of man, tunaongelea kuhusu free will and choice. So we as Christians, we are supposed to choose things wisely, basing on our fathers. Bwana Yesu asifiwe. They disobeyed God. They chose the tree of death. Bwana Yesu asifiwe. Wakakataa ile yenye Mungu aliwaambia. Na kwa nini ilifanyika hivyo? Through the temptation ambayo nyoka aliwaletea, akawaambia for sure Mungu alisema haya. Bwana Yesu asifiwe. Unaona anaendelea kuwapembeleza akiwaambia ndio wafanye uamuzi. Anaendelea kuwaambia akiwapembeleza. Mungu alijua mkikula hii mtakuwa werevu kumuliko. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa mtakuwa werevu kama yeye. Na ndiposa aliwaambia msiyatumie. Bwana Yesu asifiwe. Hata na wewe kabla haujaamua ukaingia katika ile dhambi, kuna kushurutishwa. Bwana Yesu asifiwe. Hata unapopata kikundi wakati watu wanatembea, mimi nikitaka sistangu Roda ama secretary aanguke katika majaribio, nitamshurutisha. Bwana Yesu asifiwe. Ninajua hiki kitu ni kibaya, lakini nitakipaka rangi machoni pa secretary aone hii kitu ni mzuri, na wakati anakiingia, hapo ndio mwanguko sasa unaingia. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unakuwa na hiyo free will and choice, wakati una choose kile ambacho umeshurutishwa, hapo ndipo unajipata umeingia katika dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana Adam na Eve wakati waliamua, hawakuwa wanajua wanaingia katika dhambi, lakini huyu alitumia tactic ya doubt, akawaweka doubt ndani mwao by asking them. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wali create doubt, naye akapata sasa nafasi ya kuwashurutisha. Na hapo Mungu aliwaambia vitu viwili: mtii mkule mti wa uzima na muishi milele, ama mkitotii mtakula huu mti na hamutaishi maisha ya milele. Bwana Yesu asifiwe. Nao wakaamua between the two na wakadisobey. Bwana Yesu asifiwe. In our lives we need to obey. Inatakikana tumtii Mungu, tutii commandments za Mungu, tutii neno la Mungu na tukue makini sana kwa kufanya uamuzi. Hata kama mimi ni pasta wako na ninakuja kwako, ninakueleza mambo ambayo unajua vizuri ya kuwa haya mambo yatanitoa kwa njia ya Mungu. Kuwa very keen, omba Mungu. Mungu akupatie kitu inaitwa discernment spirit. Bwana Yesu asifiwe. Discernment spirit, it distinguishes the kujua kitu hiki ni kibaya ama hiki kitu ni kizuri. It will direct you. Discernment spirit itakuongoza. Bwana Yesu asifiwe. Now it is upon you to pray for God to give you that discernment spirit, because discernment spirit itakwambia hata kama huyu mama pastor amekuja kuniambia hivi, lakini hii ni mapenzi ya Mungu, hivi ndivyo neno la Mungu linasema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana the moment you get away from the word and the commandments of God, hapo ndipo utakuwa umemake a wrong choice, na hapo ndipo utaanguka kwenye majaribio. Bwana Yesu asifiwe. So as Christians, we are called upon to have that discernment spirit to help us choose wisely, to help us choose the correct thing. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana tunaishi kwa ulimwengu wa mambo mengi. Tunaishi na watu katika ulimwengu huu. Tunaishi na wale wameokoka na wale hawajaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna wale wameokoka lakini their work is to mislead people. Bwana Yesu asifiwe. The word tells me that not everyone who calls Jesus is saved. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia ikasema sijaribuni kila roho, kila roho. And that's why I pray that all of us, we pray to God to give us discernment spirit. Kwa sababu tutajua hata kama huyu ananiambia haya, je, inakubalika na Mungu?
Je, inapendeza? Bwana Yesu asifiwe. To a certain extent, hao watu wenye tunaendanga watuombee, watu wanafika mahali mpaka wanawaabudu. Bwana Yesu asifiwe. Ukikosa discernment spirit, utajipata unaabudu pastor, utajipata unaabudu yule mama. Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu anakuombea. Sasa unamchukua yeye kama Mungu, na Biblia inatuambia our God is a jealous God, hataki kuabudiwa na kitu chochote kingine. Wakati wewe unaanza kuabudu Mungu, umemake a decision, na wakati unaingiza mtu mwingine wa kumwabudu, unamaliza akili zako kwa huyo mtu, hapo ndipo utakuwa una disobey the commandment. Kwa maana commandment ya Mungu inasema na tumwabudu Mungu mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Nao ninataka tuongelee kitu inaitwa the nature of sin, asili ya dhambi. Asili ya dhambi. Asili ya dhambi, the nature of sin, ilikuja kwa njia gani? Tulisoma kile kitabu. How did sin come about? Dhambi ya asili ilikuja kwa njia gani? Brenda?
Hapo penye walisema there is enmity between white animals and human beings.
Aha, amejaribu, mpigie makofi. Haya, mtu mwingine, dhambi iliingia aje? Genesis chapter 3 kuanzia mstari wa kwanza hadi 24. Where do you see the sin began? Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi naona dhambi ilianza wakati ambapo shetani alimdanganya Eve na akakula hiyo matunda.
Amen. Pigie Mama Roda makofi. Kama upigi makofi, nataka unipatie jibu lako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pigie Mama Roda makofi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi ilianza wakati nyoka alimdanganya Eve, naye akakula matunda ya mti ambao Mungu aliwakataza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini dhambi ikaanzia hapo? Wakati dhambi iliingia, hawa watu wakajigundua ya kuwa wako uchi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati Mungu anakuja kuwatembelea, tulisema ya kuwa bustani mwa Edeni ilikuwa ni mahali ambapo Mungu anakuja, anakaa, anafanya fellowship na Adam na Eve, si ni ukweli? Lakini sasa the fall of man, now the nature of sin about eating the forbidden fruit ina create a breach between God and humanity. Bwana Yesu asifiwe. Tunapata hawa wanajipata wako uchi. Wenyewe wanasema wako uchi. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Mungu alishuka akikuja kikawaida kuwatembelea, wakaenda wakajificha. Bwana Yesu asifiwe. Kama mlisikia vizuri kitabu wakisoma, akauliza mko wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakasema tuko, lakini na akauliza mko wapi? Na hakuwauliza mko uchi, wenyewe wakajitambua tuko uchi. Bwana Yesu asifiwe. Kumaanisha wakati they ate that forbidden fruit, there was a gap in between them and God. Hiyo uhusiano wao na Mungu ikakatika. Bwana Yesu asifiwe. A breach, kukakuwa na a wide breach. Tukakuwa na pengo kubwa kati yao na Mungu. Wakarealize ya kuwa wametenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Hapo sasa Mungu anawatafuta, lakini hao wanajificha. Hawawezi kuwa na hiyo uhakika wa kuenenda mbele za Mungu tena. Bwana Yesu asifiwe. So even in our normal life, wakati tunatenda dhambi, sisi wote huwa tunafanya dhambi sometimes, si ndio? Tunakuwa tempted alafu tunajipata tumetenda dhambi. Huwa unahisi namna gani? Unaendanga mbele za Mungu venye huwa unaenda tu kama umekuwa tu sawa kweli? Bwana Yesu asifiwe. Unakuwa na huo ujasiri kweli? Wakati unatenda dhambi, ujasiri ya kwenda mbele za Mungu inapotoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini inaondoka? The glory of God imeenda. Utukufu wa Mungu hauko kwako tena. Bwana Yesu asifiwe. Wakati dhambi inaingia, utukufu wa Mungu unaondoka. Tulisema katika bustani mwa Edeni, Adam na Eve walikuwa wana fellowship na Mungu directly. Bwana Yesu asifiwe. Vile mimi ninaongea na nyinyi leo hii, hivyo ndivyo ilikuwa maisha Bustani mwa Edeni, Mungu na Adam na Eve. Lakini wakati dhambi imeingia, tunaona wanaanza kukimbia. Bwana Yesu asifiwe. Kumaanisha the relationship yao na Mungu imeharibika. Bwana Yesu asifiwe. Hawana huo uhusiano na Mungu tena, uhusiano wa ukaribu, uhusiano wa face to face hawana tena. Bwana Yesu asifiwe. Wanajificha, wanasema tuko uchi. Mungu anawatafuta, wamejificha. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo wakati sisi hata Wakristo ama watu wengine wa kawaida, wakati tunatenda dhambi, unakaa kama mtu mwenye hauna cover yoyote katika anga yako. Bwana Yesu asifiwe. Unasikia ni kama kuna kitu unakikosa. Wakati unaomba maombi hapa mahali, maombi inachukua muda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ajili ya dhambi ambayo umefanya imesongesha Mungu mbali. Dhambi inaweza songesha Mungu. Wewe unatembea unasema nimeokoka, Yesu ni Bwana, mimi nimeokoka naenda mbinguni. Lakini wakati umefanya dhambi, Mungu ameondoka, hayuko. Bwana Yesu asifiwe. Utukufu wa Mungu umekuondoka. Hivyo ndivyo unajipata ni kama hauna kitu chochote, kwa maana wakati dhambi inaingia, the spirit of God goes, the glory of God gets out of you. Kibali cha Bwana kinaondoka, neema inaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unabaki na a very big cup. Wakati unaomba una struggle, yaani unaomba lakini haupati hizo nguvu zenye zilikuwa zina flow, haupati ile connection, direct connection na Mungu. Kwa maana tulisema sisi nao sisi ambao tumeokoka, we connect to our God through the Spirit of God, through the power of God. Bwana Yesu asifiwe. Sisi hatuna hiyo uhusiano ya physical to physical na Mungu. Tunajiconnect kupitia vitu kama Roho Mtakatifu. Lakini wakati tumetenda dhambi zinakatika. In the same way Adam and Eve it was. Wakasema tuko uchi, wamejificha. Mungu anatembea na anawatafuta. Wakisikia mtembeo wa Mungu wanakimbia, wanajificha, wanasema tuko uchi. Hivyo ndivyo pia sisi nasi tulivyo. Hata kama hatutembelewi na Mungu physically, Mungu anatutembelea spiritually. Bwana Yesu asifiwe. Kupitia nguvu zake, kupitia mshuko wa nguvu zake, Mungu anatutembelea. Lakini wakati dhambi imeingia, hata kwenye haya madhabahu, wakati unaona madhabahu yanakataa kunena mambo mazuri katika maisha ya watu, kuponya watu, kuinua maisha ya watu, kuiisha maisha ya watu, inamaanisha kuna dhambi inafanyika. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo dhambi inamuondoa Mungu, inaondoa uwepo wa Mungu, inaondoa utukufu wa Mungu, na tunabaki uchi. Bwana Yesu asifiwe. So ni vyema tukuwe careful sana kwa ajili ya dhambi tunazozifanya. Mungu akatusaidie. Na iwapo mtu anajua ya kuwa hapa nimejaribiwa, nimeingia katika dhambi, tubuni kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Ambia Mungu nisamehe, ambia Mungu nitakase, na Mungu ataweza kukurejesha tena. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuongelea kitu ingine about the impact on humanity. Nilisema kuna vitu sita. The impact on humanity. Impact on humanity, kitu cha kwanza, wakati tuliingia katika dhambi tukatenda dhambi, there was a separation. Kulikuwa na kugawanyika na Mungu. Nimeiongelea hiyo, sitaiongelea sana. Nimeongelea about hiyo separation. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona vile hao walikuwa separated na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hawakukuwa na huo ujasiri tena wa kukua pamoja na Mungu. Hawakukuwa na huo ujasiri wa kukaa na Mungu waongee vile walikuwa wanaongea. Kumaanisha dhambi ilileta hiyo separation, and that's the impact on humanity. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo hivyo nasi wakati tunatenda dhambi, it separates us from God. Bwana Yesu asifiwe. So inatakana tukuwe makini sana. Wakati dhambi imeingia, tunakuwa na hiyo separation. Let's pray to God ya kuwa tusikuwe na kitu kama hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana kitu kama hiyo inapokuwa inatuseparate totally na Mungu.
Tunajua tuko wanadamu, tunaishi katika ulimwengu wa mambo mengi, lakini let's try our best. Tusitende dhambi, tukae katika dhambi ilete hiyo separation ya mwanadamu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.